Back. Thank you so much for staying with us. And in case you're just joining us right now, you are right on time for our gold conversation. And with our farmers here in studio, leo tutakuwa tunazungumzia hali ilivyo kwa ground when it comes to maize farming. Now, from the government perspective, wamekuwa wakiambia wakulima waanze kuuza mahindi yao, and they're currently buying a bag of 90 kgs at 4,000 Kenya shillings. And the total budget that has been set aside for this exercise is at 1.7 billion shillings. As of last week, only 186,000 bags had been delivered to the strategic food reserves. And this has led the government into addressing the fact that they will start bringing in duty-free maize to take care of the drought and hunger situation in the country. Now, I want our farmers to really tell us kama kweli kuna mahindi wameficha ama hali ni mbaya. But before that, let's listen to a trader in Nyamira who will be talking to us in the perspective kama muuzaji amepata mahindi ama hajapata mahindi. Take a look.
Nauza mahindi kwa soko ya Nyabite Market, Nyamira County. Nimefanya biashara ya mahindi kwa muda wa miaka 25 hivi. Mahindi, nikishaleta mahindi yangu, napika, naangalia dalili kwanza. Kama naona inaenda kuanguka, mi naachilia mahindi. Mi naona inaenda kupanda na fungia mahindi. Lakini changamoto ya kufungia mahindi, bei inapanda, wezi unazidi, njaa inazidi, watu wanaangamia kwa kukufa njaa. Bei ikiamua kupanda, mimi nafungulia mahindi, nauza sababu huenda ikawa niko na loan, siwezi fungia mahindi kwa muda mrefu. Nafungulia, nauza haraka, tena naenda kuleta.
Let's be PC. All right. There you go. We've heard from our trader in Nyamira County. We will be speaking to in Nyamira. We will be speaking to our farmers here in studio. Lakini pia kama unataka kutupigia simu utuambie hali ilivyo in the county where you're in, please remember you can call us on 0742 961 343. So let's jump straight into the conversation. Mr. Nderi. Serikali inasema wakulima watoe mahindi, mwache kuficha mahindi, mnangoja bei ipande juu kidogo because now we are going through the worst drought that we have ever experienced in the last 40 years. So ni kama tunangoja hali iwe mbaya zaidi, kukuwe na hiyo level of desperation, msikie bei imepanda juu, kila mtu atokee na mahindi yake. Is that really the case? Representing farmers in Embu County, what are you seeing happen in that space?
My view from many years of maize farming is that currently, and for quite a while, there has been a disconnect between the position of the government in terms of how much maize is produced and the capability of the farmers. Because from my district where I come from, they are barely producing enough even for sustenance. They just produce enough and then they sell a bit of it and the rest is for food. Right now, there's currently a big crop failure. So there is no maize to hold to start with. So hakuna mahindi inafichwa kwa sasa, kwa sababu hakuna mahindi.
So we are facing crop failure.
Yes, massive.
Which is like the government is not addressing. Oh, wanadhani mumestore.
The government is not addressing because, one, they are not updated. We don't have people on the field who can give the correct information. Right now, the amount of failure, I would put it at about 85-90%. And yet, the amount that the maize is going to be sold for is going to be less than the production cost. So the farmers are barely surviving. As a result of that, a lot of maize is not being produced. People have opted for other crops. Yes.
So the government is buying a bag, 90 kg bag, wananunua na 4,000 Kenya shillings. I'll come to you later. Utuambie kama hiyo bei iko sawa kwa mkulima ama unataka iongezwe kidogo so that that farmer can make profits, not just breaking even. Si ndio?
Yeah.
All right, so coming to you, Mr. Edwin, is crop failure something that you're experiencing as a farmer from Murang'a County? Tumesikia Mr. Nderi akisema almost 90% of what they're seeing on the ground in Embu County is crop failure. Murang'a County, wewe kama mkulima wa mahindi, are you seeing crop failure when it comes to maize? Na pia, do you have maize that you've hoard? Unangoja bei ikuwe mzuri utoe pale nje?
First of all, I don't have any maize, even one bag. Unless the farmer who have the maize, they have done irrigation.
Then there are drought. If you check the altitude we are in, we are at high altitude, but we have received about 300 millimeters of rain.
Rain.
So there is no sustainability of water.
Yes.
So there was like, it was a drought. The maize that was in the farm, we opted to give it as a fodder. So it is more beneficial being a fodder than to sell to the government. Unless you sell like 7,000 per bag, you cannot break the even.
Okay.
Na unajua ukulima ni biashara kaa ile ingine. So you opt, like I am opting to quit from maize farming.
Kwa sasa uko na eka ngapi ya shamba ambayo unafanyia maize farming?
I have 2 acres.
2 acres.
Yeah.
Hii production ya mwisho, ulipata mazao kiasi gani?
Yeah. Like five, only 5 bags.
5 bags.
Yeah.
590 kg bags.
Yeah.
From your 2 acres of land.
From 2 acres.
And that has been attributed to hiyo mvua ilipotea.
Hiyo mvua ilipotea kabisa.
All right. So loss hapo hakuna profit.
Hapo hata hakuna kurudisha ile pesa ulikuwa umetumia.
Yeah. Have you sold the 5 bags?
No, you cannot sold it. You see one person per year use 100 kg.
Oh, one person mwaka mzima.
Yeah.
Ile ugali nakula.
So I have a family na niko na wafanyikazi.
Right.
Itabidi hata maybe ninunue.
Yes.
So si hakuna mahindi ya kuuza.
Right.
Yeah.
All right. So ile yenye ulipata the 5 bags, you've just decided to use it pale nyumbani.
Yeah, ni ya kutumia kwa nyumba.
All right.
Nothing else.
So you're not even hoarding, hata hukupata ya kuhoard.
Hata sikina.
All right. And according to you, hii 4,000 ambayo serikali inanunua nayo mahindi, it's not enough.
That it cannot even meet the budget of nini. One acre use like 30,000.
For production in 1 acre.
For Yeah.
Right. We were going to get into that mathematics shortly. Na umesema wewe unategemea mvua for
Mimi nategemea mvua.
Rain-fed agriculture, which most farmers in Africa actually do. All right, Gen Z wetu. Wewe pale kwa shamba yako, are you a rain-fed dependent ama unafanya irrigation?
Mimi nafanya irrigation.
All right. So speaking, tumesikia maoni ya Edwin ambaye yeye ni anategemea mvua throughout na umeona alipata hasara kweli kweli. As much as it's a highland area, they didn't receive rain as they used to. Yeye amepata 5 bags. You who does irrigation, has your production been as per your expectations, optimum? Na tuanze kwa kujua hata hii mahindi ambayo unapanda kwako ni eka ngapi?
Okay, my land is 2.5 acres. In the past production, in the last production, I harvested 8 bags.
8?
Eight, only 8 bags.
From the 2.5 acres?
From the 2.5 acres. Reason being, I know it raises a lot of questions.
Right.
I usually source my water in a nearby stream, but the stream actually dried up before even the maize formed the tassels. So because I did irrigation, I guess this is the reason as to why I got the 8 bags. Actually, my neighbors, they barely even got a bag of maize. So if the government can bring a good irrigation system to our farmers, the only problem we have is water.
Right.
If we don't depend on the rain, the rain-fed amount of the rain-fed irrigation, if we can get water for irrigating our farms, I'm pretty sure hata hii maneno tunaongea saa hii about the production going down, we cannot be talking about it.
All right. Najua serikali itajitetea pia na ile we've been doing subsidy fertilizer, but according to you that's short term.
Sure.
Water is the problem, water is the solution.
Water is the
All right. So we will be continuing that conversation, lakini nasikia kwa simu tuko na Joshua kutoka Trans Nzoia. Joshua?
Yes.
Habari ya Joshua?
Niko salama.
Aha, Joshua, tungependa kusikia maoni yako, Trans Nzoia being one of the country's food basket. Pengine utuambie msimu uliopita if you were able to get production vile inafaa, kama pia wewe umeweka mahindi fulani kwa store pale unangoja bei ikuwe mzuri ndo utoe mahindi yako, ama wewe kama uko kama wale wakulima ambao tuko nao hapa kwa studio, hata hiyo mahindi ya kukula hawajapata. So speaking as a farmer in Trans Nzoia County, hali ni gani?
Naitwa Joshua Manuari.
Niko Trans Nzoia East. Lakini mahindi mwaka msimu uliopita ulikuwa mzuri. Ulianza vizuri. Tukawa na fertilizer nzuri, tukakuwa na mahindi ambaye ni yaani mbegu ya mahindi ilikuwa nzuri. Tukaona kweli mahindi imekuwa vizuri kabisa. Na generally I can say mahindi ilifanya vizuri, lakini upande huu wa kwetu hapa, upande wa Kachibora, ukawa na upepo mkali wakati mahindi imekuwa sasa imeanza kuwa ya kuchoma. Kukawa na upepo mkali sana, ikaangusha mahindi nyingi sana, mahindi ikaanguka kabisa, lakini tukajipa moyo kwamba at least imeiva, itakomaa. Na wakati bado tunangoja, kukawa na mvua kubwa ya mawe. Mawe iligonga mahindi mpaka hiyo mvua ya mawe, hiyo mawe ilikuwa mpaka the following day tungeliangalia tungelipata kwamba kuna bado ile mvua ya ile mawe ya bado haijayeyuka. Ikaharibu mahindi kabisa, kwamba vile tulikuwa natarajia, kwa sababu ya hii natural calamity haikukuwa vile ilikuwa, vile tulitarajia.
All right.
Tukawa tumelose.
Asante sana Joshua.
Hasa mimi ni lose.
All right. Kama ulikuwa unatarajia kama utapata kilo ngapi ama bags ngapi kutoka kwa shamba yako na uli end up kupata bags ngapi?
Nilipanda ekari 5, japo si pamoja, lakini upande ekari 2 nikapata mavuno mazuri, nikapata gunia about 50. Nipata gunia 58 kwa ekari 2 mahali ambapo mvua ya mawe haikupiga sana, lakini mahali pengine mvua ikapiga sana ya mawe. Nilipata gunia 18 kwa ekari 2.
All right. Okay.
It is so low.
Okay. All right. Asante sana Joshua kutoka Trans Nzoia kwa kutupigia simu na kutueleza hali ilivyo. Clearly also climate change is coming to play. Upepo mkali, mvua ya mawe ikaharibu mahindi pale kwa shamba. All right, so now just quickly coming to you, Nderi. Mkulima ule eka moja, Cost of production yake, eh?
Yeah.
Itakuwa kama pesa ngapi? Just a quick breakdown.
Okay.
Alafu tukirudi utuambie if it's profitable or not. So in 1 acre, what's the cost of production in 30 seconds?
In an ideal situation, wakati tumepata mvua ya kutosha, a farmer anastahili kutumia Kenya shillings 30,000.
Okay.
And from that 1 acre, atavuna between 20 and 30 bags.
Right, let's hold it there.
Yes.
Thank you so much. Kwa hivyo tumeambiwa eka moja cost of production ni 30,000. Wacha tukuje tuangalie when the harvest is there, bag inanunuliwa na 4,000. Is there any profit that a small scale maize farmer is making, and what is the solution to make sure that we have enough maize in the country? At the end of the day, it's our staple. That and more when we come back from this break.